بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tuko mwisho mwisho wa mwezi ambaye alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulimzungumzia ama tumezungumzia rahma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza, na tulisema hatuwezi kuzieleza zile rahma zake zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataka muda mrefu sana. Na tulimweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake kwetu sisi na vile yafaa yapasa sisi tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipata kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ukampenda, ndio utamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameshikanisha mapenzi yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kupata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye shahada yetu, si Muislamu kamili mpaka uikubali ile shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba umekubali ni vipande viwili. Na wenye kuhisabu hizi hurufu wamezihisabu wakasema zote ukizichanganya ni 24. Hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ukizihisabu ni 24. La ilaha illa Allah, wakanusha kabisa kabisa, hakuna anayefaa anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anaweza kufanya chochote bila uwezo ama Allah subhanahu wa ta'ala kutaka. Sisi tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na sisi. Hatuwezi kufanya chochote mpaka kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ukubali kwamba la ilaha illa Allah ni mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala ambaye anaweza kufanya kila kitu. Hahitaji waja wake, lakini waja wake anawahitajia Mola subhanahu wa ta'ala. Hiyo Muhammadur Rasulullah, kwamba mimi lazima nipitie njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio amali zangu kukubaliwa. Huwezi ukafanya amali zozote mpaka ufuate vile ulionyeshwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ni ibada ambayo yapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sujud ni mahali ambapo unakuwa karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano salatul maghrib, huwezi kusema Mola anapenda sala, wacha basi mimi nisali rakaa 4 ama 5, haitakubaliwi. Huwezi kusema kwamba Allah yupenda mtu akiwa kwenye sujud, basi kwenye mbili wacha nizifanye 4, nizifanye 6, niendelee tu mimi sujudu tu nisujudu. Huwezi, haitakubaliwi. Ramadhani mfano kama nchi nyingine ni masaa 20 kufunga, huwezi kusema Hadia tuliteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa makhluqat wote wote. Sasa na yeye Mola subhanahu wa ta'ala, lengo letu sisi ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa waishi hapa duniani ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na upate upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, upendwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, upewe pepo na uepushwe na moto. Hiyo ndiyo lengo la mwanadamu unaishi duniani hapa, kupata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata pepo na kwamba wewe umeokolewa kwenda motoni. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuokolewa kupelekwa motoni na adhabu zote na shida zote akapelekwa peponi, faqad faz, huyo kweli amefaulu. Sasa huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata kumfuata mambo yake yawe sahali, ni lazima umsome. Mara nyingine utaona sala ni tabu kuzisali, sala ya alfajiri ni tabu, sadaka kutoa ni tabu, na ibadat nyingine salatu layl ama kufanya Qur'an ni tabu. Lakini unapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamjua, ukajua zile akhlaqi zake, zile rahma ambayo alikuwa nazo kwetu sisi na kwa kila kitu mpaka majiwe, ukamwelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, matunda yake nini? Utaanza kumpenda. Ukimwona mtu akhlaqi zake mzuri, amepangwa daraja ya mwisho kwa kila ukamilifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkamilisha. Alkamalu lillah, ukamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu ambayo amerakibishwa akawa kamilifu kibinadamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukipata kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, matunda yanayotoka pale ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunaambiwa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule unayompenda utakuwa unamtii. Sasa ukiwa umempenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hizi taa, hizi ibadat zinakuwa ni sahal sana. Madamu kipenzi changu atafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu Mola Subhanahu wa Ta'ala atafurahi, utafanya. Lakini shetani akikupeleka mbio, yale mahaba, waambie moyo, ama utaujaza mahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume, ama yatajaa mahaba ya shetani. Huwezi kujaza ya shetani na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakakaa mahali pamoja. Ayuha alahbabu fillah, kumfuata Mtume ndiyo khutba ya leo. Baada ya kwamba tumeeleza rahma zake, baada ya tumeeleza kwamba yatupasa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye atupenda zaidi. Leo tutaendelea kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani yafaa yatupasa sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na matunda gani tutapata hapa duniani na akhera. Thamarat ya kumpenda na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata nini hapa duniani na akhera? Na tuangalie masahaba hali yao ilikuwa vipi kwenye kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ittiba', maana al-ittiba', kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Huwa al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wasallam fi al-i'tiqadat wal aqwali wal af'al. Ni kwenye zile itikadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba nazo. Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngapi? Kutoka uamke mpaka ulale kuna sunna. Hivi wewe kuingia msikitini mpaka kutoka kuna sunna. Kuna sunna ya kuingia msikitini kwa mguu wa kulia, kuna sunna ya kutoka kwa mguu wa kushoto, kuna sunna ukiingia kwamba wewe usome, kuna sunna mpaka kuingia msikitini watu wamejaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuruka ruka, watu kuja mpaka nini. Sunna ya kwamba usali raka mbili, sunna ukivaa kanzu yako atoka nyumbani, sunna ukiingia chooni, sunna umeamka, sunna utaka kulala, sunna ukirejea nyumbani utakula vipi ya ghulam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfundisha Samillah, sema bismillah kwenye kula ukiregea. Wakul biyamini, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul ma yali, kula upande wako. Kuna sunna ukilala, sunna ukilala na bibi yako, sunna hizi, sunna zote yataka tuzifuate, ndio tutafaulu. Maanake ikiwa sisi tumeambiwa lengo kubwa la kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wingi wetu twaona kwamba ibada sana ni sala, na ukiziangalia zile sala ni dakika 10 10, ni dakika 50 kwa siku, zile dakika 50 ama lisali moja, yale masaa 23 ni vipi? Sasa ndio muamala, ndio akhlaqi nzuri, ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzifanya. Tulieleza wiki iliyopita akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima ujipambe nazo ukitaka kufaulu hapa duniani na akhira. Ukitaka ukiona tumesema matatizo yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kioo chetu. Umweke Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujiangalie. Ukipata matatizo kwenye kazi zako, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala wake na wafanyakazi walikuwa vipi. Ukipata shida na mke wako, basi rejea mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala wake na mke wake na rahma zake zilikuwa vipi. Ukiwa umepata shida na watoto wako, rejea nyuma mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yake ilikuwa vipi. Ukimfuata utafaulu pia. Ayuha alahbabu fillah, sunna ni nyingi. Kila siku kuna sunna ambazo ni simple sana za mtu kufanya, ni madakika machache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuswali sunna 12 kwa siku, ama kwenye riwaya nyingine 10 kwa siku, nawafil muakkada ambazo baadhi ya sala ama qablia, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi kila siku. Kila siku ni zipi? Na mara nyingine utaona na tumeambiwa awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah, ni sala. Na Mwenyezi Mungu kwa rahma zake tumeletewa hizi sunna, umehesabiwa zikaonekana sala zako zina upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha malaika, angalieni zile sunna zake kujazia jazia. Kefu kiwa wewe huna sunna, hali ni mbaya. Rakaa mbili kabla ya alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili kabla salatu al-fajr, kabla salatu dhuhr mbili, baada salatu dhuhr mbili, baada al-maghrib mbili, baada al-isha mbili. Mwenyezi Mungu akujenga nyumba peponi. Sunna ambayo very simple, ni faradhi, lakini tukifanya tupata thawabu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali salatul ishai kwa jamaa, Allah ampatia kwamba usiku nusu amesimama kumwabudu Mola bila kupumzika, salatul isha. Na mwenye kwamba amesali salatul fajri kwa jamaa akamilishiwa usiku mzima bila kupumzika. Ni wangapi twazidharau, mara twasali, mara tuzisali, mara tusali nyumbani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mungejua thawabu zilizoko ndani yake mungekuwa mnatambaa kuja msikitini. Mtu akuona hali yako taabani, watambaa kuja msikitini, ulize kuna nini? Sitaki zile fadhila za usiku za maghrib, za ishai ama za alfajiri zinipite. Naam, ayuha alahbabu fillah, kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, sunna ambayo ni very simple. Baada salatu alfajr kuna salatu al-ishraq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali sala yake alfajiri akakaa akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo, akaendelea mpaka jua litoke, akasali rakaa mbili za ishraq, atapatiwa thawabu za haji na umra tamma tamma tamma. Mara tatu alirejelea, usije ukashuku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watapata thawabu za haji na umra tamma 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 mara tatu. Rakaa mbili, ndugu yangu, haji moja, wajua thawabu zake ni kwamba kusamehewa madhambi yako yote. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawma waladathu ummuhu.
Ukirejea haji thawabu zake utarejea ni kama umezaliwa mpya. Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji iliyofanywa sawa sawa haina jaza isipokuwa pepo. Sasa wapata very simple, ukae tu msikitini for 30 minutes, msabih Mwenyezi Mungu, upewe haji na umra. Lakini zile sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na bado tunazidharau. Kwenye kuonyesha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema qul, aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waambie watu wako, hadhihi sabili, hii ndiyo ndia yangu, ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, hii ndiyo kazi yangu ambayo nawalingania watu kuwaleta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ndia ya kila mtu atakaye kunifuata mimi. Una jukumu ndugu yangu Muislamu kufikisha dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume atatumilizwa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukawa umma bora kwa sababu gani? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Moja kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtangaza na kufikisha ile da'wa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nchi za wazungu hivi karibu kuna watu jamaa walikwenda, walisikia kuna Mwarabu fulani akija msikitini siku hizi karibu mwaka moja miwili amepotea, haji tena, na ni tajiri. Wakasema yuko wapi? Ni ndugu yetu Muislamu, twende tumtembelee. Ni Waarabu wenyewe. Wakaenda wakamtembelea, kugonga mlango hivi, akamwambia mnataka nini? Mbona tunataka kuzungumza na wewe. Niambieni, niambieni haraka. Mbona tunataka tu dakika kidogo tuzungumze na wewe utusikize na sisi. Basi niambieni. Akamwambia tunataka tufuate sisi msikitini, tukueleze mawili matatu, Mwenyezi Mungu ametuleta, Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tukukumbushe. Kukumbushana ni manufaa kwa waumini. Kaambia basi nitafuata. Akafuata, akaenda na wao msikitini, akakaa, akasikiza mawaidha vizuri, akaanza kulia. Akaanza kulia kabisa. Akawaambia, ndugu zangu, pesa za kutosha nazo, sala nimeiwacha, nilikuwa siingii msikitini mimi, nimewachana kabisa na mambo ya dini, dunia imenichota kabisa. Akasema nyinyi kuja hivyo, nilikuwa mambo mawili tu mimi niko nimejifanya tayari kujinyonga, huku mlango kwa bishwa na hapa kujinyonga, nifungue ama nijinyonge? Nijifungue, nyinyi mwaendelea kugonga mlango. Akasema nikaamua niwasikize. Kuwasikiza nyinyi leo Allah subhanahu wa ta'ala amenirehemu, sikufa kwa njia ambayo ningekuwa ni tariku salati, nimejiua, ningekuwa naenda motoni. Kwa yale kidogo machache mulitoa dakika zenu kidogo, mumeniokoa mimi leo, na mimi nitaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka niondoke duniani. Ayuha alahbabu fillah, ni kazi yako mimi na kazi yako wewe. Wengine jamaa walikuwa wanatembea kupeleka ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagonga mlango, wakafunguliwa na mtu marasta hivi. Hawa wakamuuliza, kuna Muislamu hapa? Manake tumepatiwa adresi yenu kwamba hapa ni nyumba ya Kiislamu, kuna Muislamu hapa? Akamwambia, akaona haya huyu mwenye marasta, akakimbia nyuma, akamwambia ngojea niwaitie ndugu yangu yuko. Kumbe yeye marasta yake na kila kitu ni Muislamu. Sasa akaenda akawaita wale ndugu zake kuja kumsikiza huyu. Baadhi ya kidogo akatanabba na yeye akakaa kusikiliza yale mawaidha wanaoambia wale ndugu zake. Mwisho akasema, ikiwa huyu mwanadamu aniona sura zangu hazifanani kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aona mimi hata si Muislamu kamwe kabisa, Mola ataniona vipi hali yangu hivi mimi? Akaenda akanyoa nywele zake, akajifanya, akasema na mimi pia nataka kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa ameongoka. Ndugu yangu, ndugu zangu Waislamu, na ni wangapi tumesikia visa zao. Mama mwingine alikuwa baba na mtoto wake. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kuieneza hii rahma kwa kila mtu. Mtoto na baba walikuwa kila siku hawakusoma sana, walisema tutatafuta CD za mashehe ambao wanaeleweka, twende na vitabu, twende tuwapatie watu kwa majumbani. Kila siku akipeleka. Leo kuonyesha mvua, mtoto miaka 8 akasema baba, akamwambia baba, tayari wakati wa kwenda kwa da'wa kwa njia ya Mwenyezi Mungu tayari. Akamwambia kuonyesha mvua, akamwambia baba, nipe tayari, ulinieleza kwamba matunda yake na reward zake Mwenyezi Mungu malipo yake ni mengi, mimi sijali mvua, nitaenda mimi. Akaenda akagonga mlango, akagonga, akampata mama mtu mzima, akampatia kitabu. Kitoto kidogo maskini hakuzungumza chochote, akaambia mamangu, hii ni hadia nimekuletea, uisome utanufaika. Akaketi alasiri, akaja msikitini yule mama. Baada ya kuangalia ile dawa, akaja msikitini akamwambia shekhe, mimi nataka kusilimu. Akamwambia kuna nini? Sema kuna kijana mdogo alikuja kunitembelea kunieleza kuhusu Uislamu, nikaiangalia mimi nilikuwa tayari kujinyonga, mume wangu amekufa, maradhi yamenilemea, mimi nimepanda kujiua. Yule mtoto amegonga mlango mara mbili tatu, nikimfungulia anipatie hii CD, akaniambia wewe jaribu uiangalie. Kuiangalia kumbe ni rahma Mwenyezi Mungu alikuwa ataka kunirehemu nikiwa na nimetaka kuja kusilimu, akasilimu. Mambo madogo ndugu zangu Waislamu, wangapi wengine wanalia, kama kweli dini yenu ni ya haki, mwatuona tuko kwenye giza, mbona hamutupi zile rahma mkaja mkazieneza na sisi tukapata? Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal mu'minin minal muslimin. Hakuna ana kazi bora kama kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si lazima uwe mwanachuoni mkubwa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliposilimisha wale Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ilikuwa mpya, Qur'ani bado haijakusanywa, hakuna vitabu za hadithi, hakuna chochote, ni upya kabisa. Alipata madogo kabisa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari hiyo alikuwa awalingania. Sayyidina Abu Huraira alikuwa amekwenda kumlingania mamake, yuaenda akirudi akimweleza mazuri ya dini, akikataa, akimtukana, yote akifanya subra. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, mawaidha mazuri akimweleza mamake. Siku moja mama kukasirika, akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja tena Abu Huraira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, maumivu makali nayo siku zote nikimweleza mamangu kwamba nimweleze aifuate dini, alikuwa akikataa akitukana, lakini leo amenitukania kipenzi changu, amekutukana wewe ya Rasulullah, uniombee mimi mama wa Abu Huraira na yeye pia apate uongofu wako na rahma yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake na dua zake kwamba ni mustajaba, akawa ameinua mkono, ya Allah, mpatie hidayah mama Abu Huraira. Akaambia nenda nyumbani kamlinganie tena, mwambie. Akienda kugonga mlango, yuamuona yasikia maji kama maji yatiririka, huku akifungua akamwambia pole, nilikuwa na tawadhi, nimesilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ile dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wake aliyomlingania. Wangapi waliosilimu ndugu zetu, pengine wako hapa, wajua mamako, wajua babako, wajua jirani yako, hakupata hii nuru. Endelea, usikipa. Nabiiullah Nuh miaka karibu 1000 aliendelea. Ni kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufaulu hapa duniani na akhira, ayuha alahbabu fillah, ni kumfuata na kufanya kazi yake. Ukitaka kufaulu ni kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya kwamba umempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, thamara yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utafaulu. Angalia, sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala akafuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake, Huyo amefaulu hapa duniani na akhira. Na angalia ni sababu ya kwenda peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kunifuata mimi ni ufunguo wa pepo. Sikiza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokea na Imam al-Bukhari na Muslim, akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa wale walikataa pepo na mazuri yake yote. Hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna mtu kwa maskini, hakuna yote. Utakataa kweli? Akasema illa man aba, wa masahaba wakashtuka, waqalu wa man yaba ya Rasulullah, baada ya mazuri yote kutueleza ya pepo, nani atakataa kwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii kufuata njia zangu dakhala aljanna, wa man asani faqad aba. Ukiniasi sunna nimezifundisha ni sampuli fulani na fulani, ukazikataa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikataa mwenyewe kwenda peponi. Ayuha alahbabu fillah, Thauban sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake imebadilika, amekuwa mgonjwa kama sura zake zina mastress. Akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini limekufanya hivi? Nilikuwa nakujua sura zako mzuri, uko sawa kila kitu, na nini? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi kila nikikutamani kukuona nakimbia na kuona mara moja. La kunihuzunisha ni kwamba wewe peponi ukienda daraja yako itakuwa hali ya juu na mimi sitaweza kukufika. Hayo ndiyo yanihuzunisha. Lakini la kufurahisha, kumfurahisha yeye na kutufurahisha sisi, ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu ni kuteremsha aya kama hili, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba hali yao ilikuwa vipi? Kwenye akhir sura al-Baqara utaona amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Utaendelea qalu sami'na wa ata'na. Mambo yoyote tuliletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho yoyote tuliletewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu sami'na wa ata'na, tumesikia tumeyatii. Ndio sahaba kama yule aliposikia hiyo aya, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mimi na wewe yatupatia hope kubwa sana. Man ata'ani dakhala aljanna, alisema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim waman yuti' Allaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin. Ndugu yangu, ukawa wafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatukubahatika kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani, utakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale wanaobahatika kwa mapenzi mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata sawa sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kuwatembelea mwenyewe, wanapata kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani kabla hajaondoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukirimu sote kupata kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, matunda ya kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madakika yaliyobakia ni kwamba utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama mwadai wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fattabi'uni yuhibbukum Allah, mutapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka mupitie njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thamara ittibai ni kwamba utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni special kabisa. Ukipendwa na Allah utapendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matunda ya kumfuata ni kwamba la kwanza utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, la pili ijabatu da'wa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako ataijibu.
Utakuwa kwa wale ambao anawapenda, na ukipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anafanya vipi? Anamuita Sayyidina Jibril, anamwambia mimi ninampenda fulani, basi na wewe umpende, na waeleze malaika wampende, na umtilie kabul kwenye nyoyo za watu chini wampende mtu kama huyo. Ukipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapendwa na malaika, na utaona tu watu wakupenda. Kuendelea dua yako pia utajibiwa haraka. Ndio moja kwenye mwanachuoni alisema, inna lillahi ibadan mata aradu arada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao wanampenda Mtume, ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni auliya Allah, wakiinua tu mikono mata aradu arada, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia. Dua yako itakuwa inajibiwa. Na ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi yako wasamehewa. Tukiendelea hiyo hiyo aya, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe madhambi yenu tukimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni an-najatu minan nar, utaokoka na moto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitab Allah wa sunnati, nimewachia mambo mawili baadhi yangu mukashikana nayo vizuri, hamtokwenda njia mbaya, hamtopotea njia. Alisema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna yake, tukafuata tutaokoka na moto. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, utaokoka na moto. Na hapa duniani promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa, hapa duniani alipromise kwamba atakupa maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake akafuatiliza amali nzuri, maisha yako hapa duniani tunakupromise tutakupa maisha mazuri. Akaeleza ukawa wakataa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia hapa hapa duniani na ukienda kule pia hatukuachi. Alisema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hapa hapa maisha tabu, shida, wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Na ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri hapa duniani tulisema utapata maisha mazuri, na akhira ni vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwisho wa suratul Kahf alisema, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mwenye kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala akafuatiliza ile imani, amali nzuri, amali njema, utafanya vipi kama hukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sallu kama raaitumuni usalli, sala zako lazima uzipitie kwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye siku ya haji Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia nini masahaba zake? Khudhu anni manasikakum, ibada zenu mujifundishe, mukitaka kufaulu kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu, basi ni vile ninaofundisha mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema mwisho atawapatia hidayah, uongofu. Si kila sala tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze na sisi njia ya sawa kutupeleka peponi. Basi masharti yake ni kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wa in tuti'uhu tahtadu, mukimtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mutaipata ile njia ya kuwapeleka na nyinyi peponi. Ayuha alahbabu fillah, kumalizia ni masiku matukufu alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kupata daraja, kuwa vipenzi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa vipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya kumsoma ukaziona zile sifa zake nzuri, akhlaqi zake nzuri, lazima itakuingia mapenzi kwenye moyo wako, utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na thamara ya mapenzi inakuwa ni itibaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Utafaulu hapa duniani na akhera. Tuhakikishe ayuha alahbabu fillah, kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-da'watu ila Allah. Kuna wangapi na wangapi wanakufa na huku wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi? Lazima kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza na sunna zake, wafundishe watoto wako, anza na jirani zako, eneza. Moja tumalizie insha Allah. Alimwambia shekhe, mimi ninapata shida sana kusali, zile sala zangu hizi tano zanisumbua, napenda kusali, nataka kusali, shetani amenishika. Akaambia dawa ni ad-da'watu ila Allah, kulingania watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Niwaambie nini mimi mwenyewe sisali? Akamwambia unaona hizi nyumba hizi 10 hizi, kila siku mimi nitazungumza na wenyewe, ni Waislamu. Ikifika salatul maghrib, nenda ugonge mlango, mwambie ndugu yangu, usikie hayya ala salat, usikie hayya ala falah, nenda na wewe msikitini usali. Ikifika salatu dhuhuri, mwambie enda tena, gonga milango yote 10. Ikifika maghrib, ikifika isha, ifanya hivyo hivyo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu akawa akasema, kwani mimi ni mjinga kutaka hawa wote waokoke na moto na mimi naenda motoni? Nawaambia kwamba sala ni miftahul janna, tutapata radhi za Mungu. Akamfundisha yale maneno Sheikh, akiwa amegoka siku tatu peke yake, akawa amesema na mimi pia nafaa nijirehemu mimi mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kwenye nyoyo zetu mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matatizo yetu ya dunia na akhira, wala kwa hospitali wala kwa masafari kupata matibabu, wenye haja hapa za kazi na zingine na zote, na matatizo yametujaa yametuzingira, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi mtukufu, kwa Bwana mtukufu kama hunu, Allah Subhanahu wa Ta'ala turehemu. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.